Na hisi mwalimu ameona wapi mapungufu, kwa sababu hatuna mechi moja tu. Mchezo unakosea na unaadhibiwa. Kwa hiyo tulikuwa wepesi sana kupoteza mpira na mwalimu kaliona hilo, kwa hiyo atalifanyia kazi. Na unajua wachezaji, kila mchezaji akipitia nyakati ngumu ndo anakuwa kiakili, ndo anakuwa kifikra.
Wewe kama captain kwenye timu yako tunaona kuna baadhi ya matatizo hasa kwenye swala la nidhamu. Nini ambacho kinatokea wewe kama captain na hili unalichukuliaje katika timu yako?
Mimi nadhani tangia tunaanza msimu tukio kama hili ndo la kwanza, na kwenye mchezo kama huu, mchezo mkubwa, kila mtu hataki kufungwa, sio? Kwa hiyo kama huwezi kuambiwa tu taratibu, wewe nenda kakabe, lazima mtu atachauti. Kwa hiyo damu zikishachemka kuna vitu vingine vinatokea, sio Tanzania tu, labda hata kwa wenzetu tunaona, kwa sababu wote hawataki kufungwa. Kwa hiyo ndo kilichotokea. Mimi naamini hakiwezi kutokea tena, kwa sababu kila mchezaji tutakaa naye chini, tutaongea naye. Kila mchezaji akitaka kubwa lazima acheze na wachezaji wakubwa, lazima acheze na wachezaji wakubwa kama kina Aucho.
Nzuri sana leo hii. Nini siri hasa ya performance ya Awesu? Achuji wala haboi. Kwenye performance yako umekuwa na mwendelezo mzuri. Nini siri hasa kwa upande wako?
Mimi nadhani kujitoa, sio kwa sababu ni captain, sio kwa sababu ni kujitoa tu, ni kujitoa kwa sababu mimi mchezaji kiongozi. Kwa hiyo lazima kwanza nihakikishe timu yangu inapata kitu, sio mimi, bora nisicheze vizuri mimi, lakini timu ifanye vizuri. Yes. Asante sana.